Bwana Yesu asifiwe, na ninawapenda wote. Leo ni day 2 ya maombi ya Form 4. Tunaombea Form 4 ili Mungu akawakumbuke. Naendelea kusubiri watu waanze kujoin, waanze kuingia. Inshallah, never ending. Elsewhere, my heart in my soul, I give you control. Side out, oh, embrace, to love my embrace, to love you from inside out, everlasting. Your love is shining, never ending. Your glory goes beyond all fame, every trial my heart. Jamani, nasubiri watu wazidi kujoin kwa sababu nilitoa ahadi nitaanza saa 5. Kwa navuta vuta muda kidogo ili tuanze maombi. Watu ambao niliwaambia nitaomba kwa ajili ya watoto wao, nitaomba kwa ajili ya wewe mwenyewe binafsi ukitaka kuombewa maombi haya pia anaweza akakuhusu. Form 4, wale wanaofanya mitihani, Mungu akawaguse, Mungu akawakumbuke, Mungu akawafungue. Jamani, na dakika kama 2 hivi naenda kuanza. Nataka watu wazidi kujaa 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 kujaa. Mungu akawalete ili mje msikilize neno la Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Na dakika kama 2 tena. Karibuni karibuni, mjoin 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 ili tuanze. Tunataka form 4 ya next year, ya this year, next year majibu. Majibu yanatoka sio this month, I mean this year or next year. Na tunataka form 4 ya mwaka huu ivunje rekodi. Watoto wafaulu, hatutaki 0, hatutaki 4, zipungue. Never lasting, your love will shine, elsewhere, never ending, your love is often. Every trial my heart is to feel you. Side out of my soul cries out everlasting. Mungu wetu ni mwaminifu. Naomba niende kuanza dakika moja ya tuchaji simu. Haya, tunaenda kuanza. Sorry, nilikuwa naweka mitambo vizuri. Tutaanza kwa kumuomba, kumshukuru Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, tazama ninakuita mahali hapo, ukashuke na mamlaka yako na nguvu zako, nisiseme ya kwangu, bali ya kwako yakasimame, ya kwako yakainuke, ya kwako yakarabasiki mandarakasiko roboshanda rabasi, ndiyo ya kwako yakaonekanike, ya kwako yakatande mahali hapa, watoto wako wakapokee na kunywa. Mungu wa majeshi, ukaachilie malaika wako wakafungue watoto akili zao, fahamu zao. Mungu wa majeshi, ukaonekanike katika haya maombi, yasiyo tu maombi ya kawaida, bali yakawe maombi yenye upako, yenye nguvu, yenye kibali na mamlaka, katika jina la Yesu, amen. Leo ni siku yetu ya day 2 ya maombi ya kwa ajili ya kufunguliwa watoto kwa ajili ya form 4. Ninawakaribisha wote, karibuni sana. Leo somo letu ni, nitafundisha somo kwa ufupi kabla sijaanza kuombea, ni linasema akili. Jana ilikuwa ni day 1, nilifundisha somo la ufahamu. Watoto wengi walikuwa wanatekwa ufahamu, watu wengi wanatekwa ufahamu, kiacha tu wanafunzi, hata watu wanakuwa hawajitambui, hawajielewi, ufahamu wao unakuwa umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sasa tena nitafundisha akili. Akili, somo letu linasema akili. Akili. Twende tukasome kitabu cha Danieli, Danieli 9 mstari wa 22 unasemaje? Akili. Leo tunazungumzia akili. Danieli 9 mstari wa 22 unasemaje? Danieli 9 mstari wa 22 unasemaje? Basi akaniambia, Danieli, nimekuja kukupa hekima na uwezo wa kufahamu. Huyo ni nani? Huyo ni malaika ambao ametumwa kwa Daniel.
Malaika Gabriel ametumwa kwa Daniel. Daniel, nimekuja kukupa hekima na uwezo wa kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa nimekuja kukupa Biblia za Kizungu zinasema tofauti kidogo na hii. Biblia za Kizungu zinaelezea, hapa sina ya Kizungu, lakini zinaelezea kuhusu akili, zinaelezea kuhusu ufahamu, zinaelezea hivyo vitu vyote. Sawa. Neno akili lina sehemu tatu. Neno akili lina sehemu tatu. Maana yake ni nini ya akili? Katika maana ya akili ndio zipo hizo sehemu tatu katika maana ya akili. Ya kwanza ni ujuzi. Tukienda kusoma katika kitabu cha Kiingereza inakwambia, inakupa knowledge, inakupa skills. Skills, ujuzi ni skills. Ya pili ni hekima, wisdom. Ya tatu ni ufahamu, understanding, ambao nilizungumza jana. Kwa hiyo tunaona akili inabeba vitu vitatu. Akili imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni ujuzi ambao ni skill, ya pili ni hekima ambayo ni wisdom, ya tatu ni ufahamu. Tunaona tukipata haya mambo matatu, akili yako inaenda kuwa sawa kabisa. Mambo ya kuombea akili yanatumika kama ufunguo. Yaani wakati unaombea akili ni kuna ufunguo wa kufungulia mlango wa kiroho ili kuachilia huo ujuzi, hiyo hekima na ufahamu. Pale tunapoombea watoto, tunapoombea watu mbalimbali kuhusu akili, ni kama ambao mlango ulikuwa umefungwa kwa muda mrefu, tunafungua na ule ufunguo ukafunguke. Ina maana ufahamu wa watoto ukafunguke, ufahamu wa watu ukafunguke, akili za watu zikafunguke. Katika hiyo akili imebeba ujuzi, imebeba hekima, imebeba ufahamu. Ndipo pale watu wanapoenda kufunguliwa katika hivyo vitu vitatu. Twende tusome tena kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 22. Yeremia 4 mstari wa 22 inasemaje? Twende tusikie. Mwenyezi Mungu anasema, watu wangu ni wapumbavu. Mwenyezi Mungu anasema, watu wangu ni wapumbavu, hawanijui mimi. Wao ni watoto wajinga, hawaelewi kitu chochote. Ni mabingwa sana wa kutenda maovu, wala hawajui kutenda mema. Mungu anakasirika jamani. Hajaomba mtu ambaye hana akili, hana ufahamu, hana ujuzi. Mungu ameumba kila mtu ana akili, ana ufahamu, ana ujuzi. Anapoona watoto wake wanaenda kinyume au wanakuwa tofauti, na hapa anazungumzia nini? Hapa anazungumzia akili za kumjua Mungu. Akili za kumjua Mungu. Anasema, Mwenyezi Mungu anasema watu wangu ni wapumbavu. Hapo akiwa anamaanisha watu wake ni wapumbavu, watu wanashuhudiwa kuhusu Mungu, watu wanaambiwa kuhusu Mungu, watu wanaambiwa kwamba kuna hiki kuna hiki, lakini bado akili zao ni ngumu. Watu wana mioyo migumu, watu wana shingo ngumu, hata uambie vipi hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tena Mungu anasema hawanijui mimi. Sasa Mungu amekupa akili, ufahamu, ujuzi, hekima, maarifa, busara, lakini bado unaonekana akili yako haifanyi kazi, bado imestuck. Mungu analalamika hapa, anasema hawanijui mimi. Ungemjua yeye, ina maana akili yako isingefungwa na adui. Adui amekamata akili yako, adui amefunga akili yako kwa sababu umetaka ifungwe. Ungekuwa utaki ile akili yako ifungwe, ungemjua Mungu. Ndio maana anasema watoto wangu ni wapumbavu, watu wangu ni wapumbavu, hawanijui mimi, wao ni watoto wajinga. Yaani Mungu anakuita wewe ni mjinga kabisa, hawaelewi kitu chochote, mabingwa sana wa kutenda maovu. Ni watu wa kutenda maovu, ni watu wa kutenda mambo mabaya, ni watu wasiotaka kuelewa, ni watu ambao wenye shingo ngumu. Hata Mungu awaambie nini, hawaelewi, hawaelewi kabisa. Mungu hapa tunaona anakasirika katika hii Yeremia 4 mstari wa 22. Hapo Mungu anaelezea akili ina mambo mawili. Naweza nikaelezea katika haya mambo ya akili mambo mawili ni mambo gani? Jambo la kwanza la akili, akili inaleta ufahamu ndani ya mtu ule unaohitajika kwa jambo maalum. Akili inaleta ufahamu ndani ya mtu ule unaohitajika kwa jambo maalum.
Hiyo namba moja. Namba mbili, inahusika katika kufanya mtu atende matendo ya aina fulani yaliyopangwa au yaliyokusudiwa. Sasa kuna watu wengine unakuta Mungu amewapangia kitu fulani au wameambiwa wafanye kitu fulani, lakini wao hawapo, akili haipo. Sasa hapa naweza nikaelezea nikatoka kidogo nikaelezea pembeni. Kuna wengine ambao wamelogwa, kuna wengine wamefanyiwa uchawi, kuna wengine akili zao zimekamatwa. Nilishapata scenario ya mtoto kumwombea, anakuja mzazi wake anakuambia huyu kila akienda shule analala, kila akienda shule analala, hataki shule, analala tu, analala. Unakuta mtu mwingine unakuja kumwombea pale mapepo yanalipuka, anakwambia fulani kachukua akili zangu, kuna mtu darasani kachukua akili zangu. Mwingine unaweza ukaambiwa kwamba nilikuwa natembea nikaona kunguru, kunguru amekuja amenidonyoa kwenye utosi. Muwe makini na kunguru. Unaweza ukamwona kunguru wa kawaida, lakini kunguru akabeba ufahamu wako, akabeba akili zako. Kumbe ametumwa tu na mchawi, ametumwa tu na mtu aje haribu kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Unakuta mtoto ana akili, tunashuhudia hata was it last year nilishuhudia kuna mtoto anakwambia anafanya vizuri, lakini alipofika kwenye mtihani mwalimu akawa anamshauri, akampa namba ya mtihani sio ya kwake, akampa namba ya mtoto mwingine ili majibu yakitoka yule mtoto mwingine aonekane amefaulu, yeye aonekane amefeli. Kwa akili yake ilikuwa imetekwa, fahamu wake ulikuwa umetekwa. Alifanyiwa hivyo kwa muda mrefu, lakini baada ya kujitambua, na aliambiwa asiseme, alitishiwa. Nadhani ilitoka kwenye vyombo vya habari vingi, lakini baada ya kujitambua na Mungu alivyoweza kumfungua, ndipo akaanza kuwashirikisha wazazi wake na kuanza kuelezea kwa watu, ndivyo alipata msaada na namba yake ikarudi, na yule mtoto alipata division 1 kama sikosei. Sasa tunaona watu wanaiba akili, walimu pia hao wengine wanaongwa, wengine bora yule anaongwa kuliko yule anaenda kwa mganga, kwa sababu yule anaenda kwa mganga anaivuruga akili yako. Akivuruga akili mtoto unakuta darasani yuko vizuri, lakini majibu yakitoka hamna kitu. Mtoto akifika darasani analala. Wazazi mwe mnafuatilia, tunapata hizi kesi nyingi sisi watumishi, unakuta mtoto akifika darasani analala, haelewi. Mwalimu anapiga kelele, anafundisha, anasema, lakini haelewi kitu. Akili imeshachukuliwa, ufahamu umeshachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili ikipungua ndani ya mtu au isipofika kiwango kinachotakiwa, ujue na ufahamu wake unakuwa umepungua. Akili ikipungua ndani ya mtu, ujue na ufahamu pia umepungua. Kwa hiyo tuwe makini. Jana nilifundisha somo la ufahamu, leo nafundisha somo la akili. Akili inapokuwa imepungua ndani, na ufahamu wako unakuwa umepungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona aina nyingine ya akili. Hii ni aina nyingine ya akili. Kuna busara, kuna maarifa. Hapa ndo wengi tunapofeli, kwenye busara na maarifa. Watu wengi tunakuwa hatuna busara, watu wengi tunakuwa hatuna maarifa. Tunaona busara, mtu kuweza kuenenda mbele za watu. O Mungu, mtu mwenye busara ni yupi? Mtu mwenye busara utaona matendo yake anayofanya ya kibusara. Afanye matendo ya kushangaza, afanye matendo ambao watu wakaanza kumshangaa, huyu vipi? Kuna matendo mtu anaweza akafanya, kuna watu wanaweza akakuattack for no reason. Mtu anakuja na kuattack tu. Busara inakuwa haipo mbele za watu, mbele za Mungu. Maarifa, kujua nini afanye au ni kitu gani afanye kitakacholeta maana kwake au mema kwake. Watu wengine wanakuwa hawana maarifa. Maarifa ni knowledge jamani. Mtu anaweza akasoma shule lakini akawa hana maarifa. Mtu anaweza akasoma shule akawa hana hekima. Mtu anaweza akasoma shule akawa hana busara. Kwa hiyo akili inachanganua hivyo vitu vyote. Nimesema hapo kuna ujuzi, kuna hekima, kuna ufahamu. Tukasema kuna busara, kuna maarifa pia katika akili. Huyu Mungu ni mwaminifu. Leo nataka niwaombee watoto na watu wote waliokamatwa akili, akili zao zikapate kurudi, akili zao zikapate kujua ni nini wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Naona somo limekuja kwa wakati. Mungu wetu ni mwaminifu, kila jambo akilifanya analifanya kwa wakati. Kwa yule anaonielewa, wale wanaonielewa, hiyo ndo ninachokiongea hiko. Baba, katika jina lako takatifu, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa utukufu wako. Asante mandarakasiko roboshanda rabasika rabashanda rabasi.
Tazama Bwana Mungu wa majeshi, ninawasogeza watoto wako, ninawasogeza watu wako. Nafungua hizo akili zao ambazo adui ameziteka. Nafungua akili zao ambazo adui amezishikilia. Nafungua akili zao ambazo zimebeba ujuzi, ambazo zimebeba hekima, ambazo zimebeba busara, maarifa. Nafungua akili zao, akili zao zikafunguke sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, nafungua akili za watoto hao, nafungua akili za watoto hao, akili za watoto hao zikafunguke, akili za watoto hao zikafunguke. Naona hizo akili zinaenda kufunguka, naona hizo akili zinafunguka. Nakamata akili zao, nakamata akili zao. Naona akili zao zinaenda kufunguka, naona akili zao zinaenda kufunguka. Kila uchawi wowote ambao umewekwa, ninaufungua sasa ule uchawi, ninauondoa sasa ule uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nauondoa sasa ule uchawi, naondoa sasa ule uchawi. Naona uchawi unaachia, naona uchawi unaachia. Watoto wanafunguliwa akili zao, watoto wanafunguliwa akili zao, watoto wanaenda kufunguliwa akili zao. Watu ambao wamekamatwa akili zao, naona Bwana anarejesha, naona Bwana anarejesha. Unakuta watu ambao hawawezi kufanya jambo, Mungu unarudisha zile akili, Mungu unarudisha ule ufahamu. Naona ufahamu wao unarudi, naona ufahamu wao unarejea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Narejesha hizo akili, narejesha hizo akili, naweka hiyo busara, naweka maarifa, naweka ujuzi, naweka hekima ya kimungu ikakae ndani yao, naweka hiyo robosaka understanding, ufahamu wao kakae sawa. Mungu wa majeshi ukatembee. Tunakataa kila roho za kufelishwa, tunakataa kila roho za kuibiwa. Kandarabasika raboshandarabasi. Tazama Mungu wa majeshi, ninawafunika watoto wote ambao wanaingia form 4, ninawafunika katika ulinzi wa Mungu, ninaweka katika ulinzi wa Mungu. Adui ana nafasi, adui ana kibali, adui ana nguvu, adui ana mamlaka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naona nguvu ya Mungu, naona Bwana akitenda, naona Bwana akitenda, naona mkono wa Bwana ukishuka sasa, naona mkono wa Bwana ukishuka sasa, naona mkono wa Bwana ukipita sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona Bwana akifanya. Ndiyo tunahitaji division 1, tunahitaji division 2, tunahitaji hizo robo saka rabasaka, tunakataa division 4, tunakataa 0, tunakataa hizo roho za kuibiwa akili, tunakataa hizo roho za ulaghai, tunazivunja na kusambaratisha. Mungu wa majeshi ukaachilie mkono wako. Naona mkono wako unaenda kwa watoto wako, naona mkono wako unaenda kwa watoto wako. Naona Bwana wa majeshi unapita sasa. Naona unatuma hao malaika wanafungua watoto wako. Naona hao malaika wanafungua watoto wako. Naona hao malaika wanakomboa watoto wako kwa damu ya Yesu. Naona nguvu za Mungu zinapita, naona nguvu za Bwana zinapita, naona Bwana akitenda, naona Bwana akifanya kwa damu ya Yesu. Naona nguvu za Mungu ndiyo zikishuka sasa, ndiyo zikiwapigania, ndiyo zikiwatetea katika mitihani yao. Mkono wa Bwana unashuka, naona mkono wa Bwana ukishuka, naona mkono wa Bwana ukipita, naona nguvu za Mungu zikifanya kazi. Kanda rabosika rabashanda rabosi, kanda rabasika rabashanda rabosi, manda rakasiko raboshanda rabasi, katika jina la Yesu, amen. Navunja kila roho za visasi juu yenu, juu yangu, na visambaratisha na kuving'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Kila roho za uteka, za uvamizi zote tunazing'oa na kusambaratisha. Damu ya Yesu inaenda kumiminika, damu ya Yesu inaenda kupita, damu ya Yesu inaenda kurabasika raboshanda rabosi, katika jina la Yesu, amen. Mbarikiwe sana. Leo ni day 2, tunasubiri kuingia day 3 ili Mungu akaonekanike ndani ya wiki hii. Mjitahidi kuwahi kuanzia saa 4:30 muwe katika Instagram zenu, ili mkipata mtachopata, hata wewe utakuja kuangalia ambao kujoin, Mungu ataenda kukugusa na kufungua. Naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Mbarikiwe sana na ninawapenda tena. Tukutane kesho muda kama huu. Bye, tutaonana tena.